Hivi. Silongwe. Silongwe,
Acha usiniguse. Kuna mtego hapa.
Hiki ni nini tena?
Silongwe. Umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho wazee.
Ulikuwa wapi baba? Ulikuwa wapi mwanangu? Niambie kijana wangu. Kwa nini uliondoka? Nani alikuchukua? Niambie babako yuko wapi? Niambie mwanangu.
Usilie mamangu. Mwanao nimerudi. Samahani kwa kuondoka bila kukuambia nilikoelekea. Lakini hakuna yeyote alinichukua mamangu.
Bado sijakuelewa mwanangu. Nahitaji maelezo ya kunitosheleza. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini na kwa nini uondoke bila kuniaga mimi babako? Wakati hapa unaelewa tuko wawili tu, mimi na wewe mwanangu.
Basi usilie mama. Tuingie ndani, nitakueleza kila kitu.
Mungu.
Silongwe, umesahau ya jandoni.
Ah! Nimeshindaje kujua uchawi unaotumika hapa? Ah!
Unashindwa kujua ndiyo uchawi gani umetumika. Je, unahisi ni nani atakuwa amefanya hivi? Kwa sababu ili apate tiba ni lazima ujue chanzo cha ugonjwa.
Ongea jambo la maana mjomba.
Babangu, mbona unapita bila kusalimia wakubwa?
Yaani wewe ndio mkubwa, mimi nikusalimie? Nilidhani wewe ungenisalimia mimi. Na desturi niliyofundishwa nyumbani kwetu, mtoto wewe anasalimia wakubwa.
Mimi nina umri kuzidi baba yako. Na una bahati nilikuwa nikicheza na babu yako. Nadhani kwamba wewe ni mgeni hapa Mtogwa. Hii ndio Mtogwa.
Mtoto unao unaojiamini nalo, sio bure.
Bi mkubwa, karibu sana Mtogwa.
Kwani wewe mtoto una nini wewe?
Mbona sioni chochote?
Kuelewa.
Unataka kusema yeye ndo atakuwa amefanya hivi?
Ndio, mimi ndiye sababu ya ugonjwa wake. Na wewe Mkuki, muda wako unakuja. Usiondoke, utasababisha kifo cha huyu mzee. Nataka nyie nyote shirikiane kupambana na mapigo yangu.
Wewe endelea kumwongelesha. Mimi nakwenda kumteka mama yake. Asiletee ujinga.
Ameacha kivuli chake huko. Itakuwa tabu. Tuwe wapole mjomba.
Habari yako?
Salama baba, vipi hali?
Salama. Aisha, hatujawahi kukutana kabla. Wewe ni mgeni hapa kijijini.
Mimi ni mgeni kweli haswa. Natokea mjini, ni mfanyabiashara. Na biashara zangu mara nyingi sana huwa nachukulia Mbelwa napeleka huko mjini. Ila safari hii nimeshawishika nije hapa Mtogwa niangalie kwamba ni biashara gani naweza nikachukua hapa na kupeleka mjini.
Sawa sawa. Mimi ni kiongozi hapa kijijini. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji.
Nashukuru kukufahamu.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante babangu, nashukuru.
Bi mkubwa, ina maana bado hujafika safari yako? Mimi nikutakie tu makaribisho mema.
Endeleeni tu kushauriana. Si mliona mnaniweza? Sasa tutajua nani kuku nani tai.
Jomba, mbona unaonekana unachanganyikiwa na ushaanza kukata tamaa? Baadaye tukae tupange mbinu za kumdhibiti huyu mtoto, wewe unachanganyikiwa na kukata tamaa.
Huyu si mtoto mjomba. Haya maji ni marefu. Na kama mlikuwa mnapambana na huyu muda wote, sijui kwa nini mmekuwa wazima hadi muda huu.
Jomba, sasa kama wewe ninayekutegemea ushaanza kuwa mwoga na kukata tamaa, mimi nitafanya nini?
Yaani nguvu zake hazionekani. Lau kama ungejua njia anazotumia na jinsi alivyo, ingetusaidia. Maana huyu ana uwezo wa kuingia popote.
Kwa hiyo mimi siku zote nahangaika kutengeneza dawa, Kumbe ni kazi ya bure.
Tena bure kabisa. Cha msingi hapa tutoke tukajadiliane nyumbani.
Sasa sisi tutaondoka kujadiliana nyumbani. Yes, Silongwe tunamsaidiaje huyu?
Huyu nimekwambia muache. Tego lake huyu. Ukimgusa tu na wewe umekwenda.
Kwani huyu mtoto ni nani?
Yaani mimi mwenyewe ndio kwanza namuona. Sijawahi kumuona mtoto kama huyu katika kijiji hiki.
Kwa ni mazungumzo yako umeniambia wewe ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Iweje usimfahamu?
Dadangu, hiki kijiji kina mambo mengi sana. Na mengine hutaki kuyafahamu, yabaki kama siri tu.
Mtoto huyu wakati natokea huku, yeye alikuwa anatoka huku anakwenda hivi. Amenistua sana na kunichanganya akili yangu. Safari namuona tena anatoka huku anakwenda huku. Mimi niko salama kweli?
Dadangu, kwa hili naomba nikusindikize.
Nitashukuru babangu. Maana huu mtihani.
Silongwe, umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho ya wazee, umegeuza nguvu kuwa sumu, umegeuza hekima kuwa hila. Kijiji cha Mtogwa kilikulea, kikakupa jina, kikakupa heshima. Leo nakirudishia giza na woga, kwa uchawi na mateso yasiyo na huruma. Kumbuka Silongwe, maisha yana mwisho kama jua linavyozama, lakini matendo.
Saidie. Dada. Dada.
Hivi Silongwe ndo kuomba msaada vile? Mimi siamini kwa kweli.
Isije kwa atuigizia. Hey. Maana mimi siamini kama mbabe wa kijiji amekuwa taira. Tupite dukani nikachukue soda nipelekee Temwika. Na umbea huu hauwezi kukamilika bila Mwape.
Wewe tuondoke, asije akapona pale ghafla, timbwi lake hatuliwezi.
Silongwe, umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho ya wazi, umeigeuza Nguvu kuwa sumu, umeigeuza hekima kuwa hila. Kijiji cha Mtogwa kilikulea, kikakupa jina, kikakupa heshima. Leo unakirudishia giza na woga, kwa uchawi na mateso yasiyo na huruma. Kumbuka Silongwe, maisha yana mwisho kama jua linavyozama, lakini matendo huishi daima kama kivuli kisichoondoka. Usidhani ukimya wetu ni udhaifu, ni subira inayosubiri haki isimame. Kumbuka leo.
Kaka, lakini ndio kila kitu kwako.
Hapana, kwa alichofanya Korea, sitaki tena uchawi.
Sawa, ngoja nikakuwekee ndani. Najua utundu wote uko hapa.
Haiwa, haiwa, ngano yeMutogwa Chirera. Mumusha weMutogwa kune vanhu vanotya Silongwe nemurume Zegalula, vanoshandisa uroyi hwavo vachitambudza vamwe vose. Vanoda zvose vasina kushanda, vanogona kuita sevashe. Silongwe Mzegalula vanotyisa vanhu vose, uroyi hwavo hune simba, vanotora zvisina kodzero. Mutogwa inochema, Mutogwa inochema. Manheru anosvika vanotanga, mashavi anoenda kudzimba dzavanhu, vanotora zvinhu zvevamwe, hapana anogona kumira. Vagari vanotyisa kutaura, uroyi hwacho hunorwadza mweya. Silongwe Mzegalula vanotyisa vanhu vose, uroyi hwavo hune simba, vanotora zvisina kodzero. Mutogwa inochema, Mutogwa inochema. Mambo anonotida rubatsiro, vanhu vanochema.